Important that, as CEO has mentioned, there's an enormous amount of talent in the country, and we need to give an opportunity to develop this talent properly. So with the Yanga soccer schools, we want to be able to give a safe environment, a learning environment for children to come, starting at an under 11 group with 10-year-olds and under, an under 13 group, 12-year-olds, and an under 15 group with the 14-year-olds and under. Following different curriculum, because we want to build the foundation. It's very much going to be based on technical expertise, teaching. The players need to fall in love with the ball. It's about ball mastery. And hopefully these players will improve. We will be able to give them the opportunity to follow their dreams. And ultimately, as a club, we want to create a pathway for young footballers to go from the soccer schools into our under seven, into our academy, into our under 17s, into our under 20s, into our first team, and eventually play for the national team, and basically be able to follow their dreams. So it is a very exciting project. We want to have the best possible experience for the players with our coaches, and really allow the players to get to the best level that they possibly can, to be the best version of themselves. So it's very exciting, and we can't wait to get going.
Shukran sana. Paul Matthew, CEO, ungerudi kwenye kiti chako hapa. Nafikiri mmemsikia hapa mkurugenzi wetu wa ufundi Paul Matthew alivyo.
I need to speak again. I need to speak again.
Kwa hiyo ilizima toka mwanzo? Kidogo tu eh. Kwa hiyo hawakumsikia mzungu. Kumsikia sawa. Amezungumza hapa mkurugenzi wetu wa ufundi Paul Matthew kwa uchache ameelezea namna ambavyo Yanga Soccer School inakwenda kutengeneza mahaba ya mtoto na mchezo wa mpira wa miguu. Unajua, unaweza ukawa una mtoto nyumbani anapenda mpira, lakini ili aupende zaidi mpira ni lazima auelewe huo mpira na awe tayari kujifunza kwa kupata mafunzo sahihi ya kimpira aweze kuendelea. Kwa hiyo ndio jukumu kubwa ambalo Paul Matthew na jopo lake la wataalamu kutoka nje watakwenda kuwasaidia watoto wetu kupitia Yanga Soccer School waweze kudevelop na kuwa wachezaji tayari kuingia kwenye professional football. Sio una la kuongeza, umeniambia.
Young African Sports Club is gender sensitive. So the Yanga Soccer Schools is open to boys and girls. We all know that women's soccer today is very popular at its peak, and you can also have a career. So we are gender sensitive to all the parents out there, guardians out there, girls and boys. Your girls are welcome. Thank you, Ali.
Sio ameongezea hapo kwamba Yanga Soccer School itadili na watoto wa kiume na wasichana. Yaani kama una binti yako nyumbani, mtoto wako ana miaka 11 chini, 13 kushuka chini, 15 kushuka chini, na unamuona unataka awe kama Aisha Masaka. Unataka mtoto wako afike acheze mbali. Ni binti nyumbani, unamuona anapiga piga sufuria pale, anapiga piga nini vibakuli pale, ona kuna mchezaji hapa. Sasa walikuwa hawapati majibu wazazi, mtoto wangu wa kike akiwa anapenda mpira nafanyeje? Inabidi nisubiri mpaka baadaye kamaliza ndo Yanga Princess JKT wamuone aanze kucheza. Na ukiangalia hata makocha ya national team sasa hivi wanapata kazi kubwa kufundisha mabinti zetu mpira wakiwa kwenye level ya kushindana. Kwa hiyo Yanga Soccer School inakwenda pia kumpa msaada mtoto wako wa kike hapo nyumbani. Mlete hapa katika umri huo mdogo, atafundishwa mpira. Akishafika miaka 15, miaka 15 kwa jopo la wataalamu hawa ambao tuko nao. Na hapo mwanzoni CEO aligusia habari kubwa kwamba miongoni mwa wageni waalikwa wa siku ya uzinduzi wa Yanga Soccer School ambayo itafanyika siku ya Jumamosi inshallah. Jumamosi hii inayokuja hapa atakuja kutuelezea vizuri hapa mkurugenzi wa mashindano itafanyika wapi na taratibu zikoje kwa watu kwenda pale kupeleka watoto wao. Lakini mgeni mwaliko ambaye tumemwalika na ambaye tunakwenda kufungua naye mahusiano ya kuliendeleza hili jambo ni Pitso Mosimane, kocha mkubwa zaidi barani Afrika, kocha ambaye kashafanya makubwa zaidi barani Afrika, kashafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, kashatoa wachezaji wengi ambao wamekuwa wachezaji wakubwa barani Afrika. Na kama haitoshi, Pitso Mosimane yeye alitangulia sisi, tayari anayo Pitso Soccer School kule South Africa na inafanya vizuri. Kwa hiyo tumemwalika kwanza kushiriki na sisi kwenye uzinduzi siku ya Jumamosi, lakini namba mbili ni kuchota pia na maarifa ambayo yuko nayo ambayo ameyatumia kusaidia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mchezo wa mpira miguu pale South Africa kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wazazi na walezi kuleta watoto wao Yanga Soccer School kujifunza mpira. Mimi binti yangu anaitwa Sharifa. Hii ni iwe anataka iwe hataki, mimi nitamchagulia ndoto, atajiunga Yanga Soccer School Sharifa. Na sasa hivi nitaanza kumuita Sharifa Pele. Nianze kumjaza sumu. Tamleta kwa sababu ni fursa ambayo ningetamani mimi, Mungu amenijalia binti kwanza. Sijui inakuwaga vipi na hii technically mtoto wa kwanza anaanzaga mwanamke. Sijui inakuwaga vipi. Tutakuwa mnanielewa wenzangu, lakini ndoto zangu ambazo nitamani mtoto wangu wa kiume angecheza mpira, kumbe sasa hivi dunia mtoto wangu wa kike anaweza kuzitimiza. Mimi kama baba nikawa nipo kwenye TV namuona Sharifa Kamwe anakitwanga pale. Very nice, na enjoy. Hivi unafikiri mzazi saizi wa Aisha Masaka anajisikiaje? Mtoto wake yuko Brighton. Guys, anacheza Brighton, ligi kuu ya wanawake Uingereza huko. Brighton. Na ukiangalia njia ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kwenye kutoboa, kama ya kike imenyoka nyoka hivi kufika huko Ulaya haraka. Sharifa Kamwe atacheza ndiki na atakuja Yanga Soccer School. Na nyie waandishi wote watu wazima wote ni mna mwisho wa mwezi kupeleka huduma mahala. Leteni watoto wenu Yanga Soccer School. Awe ni binti awe ni wa kiume, mleteni ajifunze mpira. Miaka 17 ambayo wewe ungeanza kupambana naye umlipie ada mpaka shule amalize, miaka 17 amekuja Yanga Soccer School, boli imo, anajisomesha, anamaliza na anakulea na wewe mzazi. Raha iliyoje hiyo kenge. Unaanza kulelewa na mtoto wako miaka 17. Safi. Kupitia mpira. Mpira ni ajira kubwa ambayo imesaidia vijana. Ndicho nagusia Paul Matthew hapa. Lazima tupeleke mahaba kwa watoto na technically tuwaandae wawe vizuri. Kwa hiyo ni fursa kubwa ndugu zanguni ambao mnanisikiliza, na Yanga imefungua hii shule maalum kwa ajili ya kutoa elimu hii, na wataalamu tumewaleta kutoka nje. Paul Matthew atawaleta hapa. Kwa hiyo sio tena sio shule, ni shule kweli ya football. Sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu hapa wa mashindano aweze kutupa sasa taratibu. Uzinduzi unafanyika wapi, kuanzia saa ngapi, taratibu kutaka kuleta mtoto wako ajiunge na Yanga Soccer School unafanyaje? Si ndio bwana? Maana watu wako excited sasa, mimi kama mwanangu aende, taarifa anakuja nayo Ibrahim Mohamed hapa kwa kina. Pay attention, tumsikilize kwenye taarifa sahihi jinsi ya kumleta mtoto wako kujiunga na Yanga Soccer School. Karibu Ibrahim.
Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuru sana kwa kufika, lakini pili, sichukue muda mwingi, ali niende moja kwa moja kwenye jambo la msingi. Yanga Soccer School itakuwa na ada na ada yake ni nafuu, ni shilingi 600,000 kwa mwezi wa kwanza, na hiyo 600,000 imebeba shilingi 50,000 ya fomu ya usajili, imebeba 150,000 ya vifaa ambavyo tutampatia mtoto, Vifaa nazungumzia jezi zote tatu za Young Africans za msimu huu ambavyo ndio sare zetu tutakazokuwa tunatumia, lakini pia ada ya mafunzo shilingi 400,000. Baada ya kulipia 600,000, mzazi utakuwa unalipia shilingi 400,000 kila mwezi, na akilipa kwa mkupuo labda miezi 6 tunakuwa tuna discount. Lakini pili, mahali ambapo Yanga Soccer School itakuwa inafanya shughuli zake, tutakuwa tunatumia Muhimbili Cricket Park. Pale kuna viwanja vya Speed Sports karibu kabisa na shule ya Tambaza, barabara ya Umoja wa Mataifa, United Nations Road. Na hii ni kwa kategori zote za umri ambazo zimetajwa kuanzia chini ya miaka 13, 11, lakini pia 15. Na wapi fomu zinapatikana? Fomu zinapatikana hapa makao makuu ya club Jangwani, katika ofisi ya mashindano, lakini pia ofisi ya ufundi. Fomu hizo zitakuwa zinapatikana na baadaye zita